Karibu tena Zedee Media, sehemu pekee ambayo unapata habari za kiburudani na stori zote zinazozidi kutrendi katika mitandao ya kijamii. Hii ndio sehemu sahihi kabisa. Kama bado hujajiunga na sisi, ni kwamba bado hujachelewa. Cha kufanya tu ni kugusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako na kisha uguse alama ya kengele ambayo itajitokeza, na hapo utakuwa umetisha ile kinmanoma, nikimaanisha kwamba utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata habari na matukio mbalimbali kutoka hapa Zedee Media. Sasa bwana, story kubwa ambayo bado inazidi kutrend katika mitandao ya kijamii na ambayo watu wengi wamekuwa wakizungumzia ni kuhusiana na Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond, hasa kwa kile kitu ambacho Zuchu aliweza kukifanya. Tunafahamu kwamba Zuchu aliweza kufuta picha zote za Diamond katika peji yake ya Instagram, lakini pia hakuishia hapo, alienda mbali zaidi na kufuta picha zote na video kule TikTok, kitu ambacho kimeonyesha kabisa kwamba kuna kitu ambacho hakipo sawa kati ya Diamond pamoja na Zuchu. Lakini wengine walienda mbali zaidi na kusema kwamba kuna nyimbo ambazo Zuchu anaziachia hivi karibuni, labda huenda ndo ikawa sababu kubwa ya Zuchu kuweza kufanya kitu ambacho amekifanya cha kuweza kufuta picha pamoja na video kule TikTok ili kuweza kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii, na mwisho wa siku kazi zake ambazo utaziachia basi ziende viral ile kinomanoma. Tunafahamu kwamba imekuwa ni kawaida kwa mastaa mbalimbali kuweza kufanya matukio kama hayo, na wengine huanzisha hata bifu ili mwisho wa siku kitu ambacho utakifanya baadaye kuweze kumpa manufaa, kwa jinsi ambavyo kwa upande wao wanaona kwamba ni sawa. Sasa mashabiki walio wengi ambao wamekuwa wakimfuatilia sana Zuchu, lakini pia ambao wamekuwa wakibless mahusiano ya Diamond pamoja na Zuchu, wameweza kuzungumza vingi sana katika mitandao ya kijamii, ambapo kila mmoja amekuwa na maoni yake kuhusiana na kitu ambacho Zuchu amekifanya. Mashabiki walio wengi wanasema kwamba kama ni biashara ambayo Zuchu anaifanya, kwa maana kwamba amefanya hivyo kwa ajili ya biashara, basi sio kitu kibaya. Lakini kama ni kweli mahusiano yake na Diamond yamekuwa tofauti kama jinsi ambavyo wao walipanga, basi kuna kitu ambacho sio sawa kabisa, na mashabiki wanamuomba Zuchu asiachane na mzee mzima Diamond kwa sababu penzi lao ni penzi ambalo watu wengi sana walikuwa wanalipenda. Yaani ukimzungumzia Diamond pamoja na Zuchu ni vitu ambavyo vinaendana. Kwa hivyo mashabiki wengi walikuwa wanapenda kuona mahusiano ya Diamond yanadumu kwa muda mrefu. Ni kitu ambacho kila mmoja amekizungumzia, hasa mashabiki walio wengi ambao wamekuwa wakimsupport Zuchu, lakini pia ambao wamekuwa wakipenda sana mziki wa Diamond pamoja na Zuchu, kwa maana kwamba wakiimba wote kama ni kolabo basi inafanya vizuri. Tumeshuhudia Mtasubiri ilifanya vizuri sana, lakini pia nyimbo baadhi ambazo pia Diamond alimshirikisha Zuchu zilifanya vizuri hasa kwa muda mfupi. Kwa hivyo ni watu ambao wanaendana hasa katika upande wa kazi, lakini pia hasa katika upande wa mahusiano. Maoni yamekuwa ni mengi sana ya mashabiki. Nitakusomea maoni baadhi ya watu ambao kwa upande wao hawatamani kuona kwamba Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond wanaachana. Shabiki wa kwanza hapa anasema kwamba toka nimemfahamu Zuchu akiwa WCB Wasafi, na amekuwa ni msanii ambaye anafanya vizuri, lakini pia akiwa karibu na mzee mzima Diamond mambo mengi yanakuwa sawa kwa upande wake. Labda Diamond alimkosea sana Zuchu na ndio maana Zuchu aliweza kufanya kitu ambacho amekifanya cha kuweza kufuta picha zote, lakini pia kumunfollow Esma, kitu ambacho mpaka sasa watu bado wana maswali mengi ambayo wanajiuliza. Shabiki mwingine hapa anasema kwamba mimi naomba Zuchu usiachane na Diamond. Kama kuna tofauti basi ni kuzizungumza tu, lakini sio kuweza kuachana na Diamond, kwa sababu siku zote ukiachana na mpenzi wako basi haimaanishi uwe na mtu mwingine. Cha kufanya tu ni kuweza kutafuta suluhu kati yako wewe na mpenzi wako, kwa sababu hamna mtu ambaye yuko sawa, yani mtu ambaye hakosei. Kwa hivyo huyu shabiki anamaanisha kwamba kama Diamond alimkosea Zuchu, basi kitu ambacho Diamond atakuwa akifanya ni kuweza kuomba msamaha kwa Zuchu, au Zuchu mwenyewe ajirudi tu na anyong'onye, ili mwisho wa siku mambo mengine yaweze kuendelea. Kwa hivyo mashabiki wengi wamekuwa wakitoa maoni katika hili, lakini kikubwa zaidi wao hawapendi kuona kwamba Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond wanaachana. Ni kitu ambacho mashabiki wengi hawapendi kiweze kutokea. Sasa nikupe nafasi katika hili uweze kutoa maoni yako. Je, kwa upande wako unahisi kwamba ni sawa hiki ambacho Zuchu amekifanya kuweza kufuta picha zote? Kama kweli ni kiki basi sio jambo baya, lakini kama ni kweli wamezingwana na mzee mzima Diamond, mashabiki walio wengi wanasema kwamba sio kitu ambacho ni sawa. Wanasema kwamba sio kitu kizuri hata kidogo, kwa sababu kwa upande wao Walikuwa wanayapenda sana haya mahusiano ya Diamond pamoja na Zuchu. Kwa hivyo kitu ambacho kinatakiwa basi ni Zuchu aweze kuweka wazi kwamba ni nini ambacho kinaendelea au kuna shida gani, au ni kwa sababu alisema kwamba anaachia project zake hivi karibuni ndio maana akaweza kufanya kitu kama hicho. Bado maswali ni mengi sana ya mashabiki, na ndio maana nimekuletea story hii ambayo imeweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Diamond pamoja na Zuchu, lakini pia kile ambacho mashabiki wengi wamekizungumza. Sasa nikupe nafasi ya kutoa maoni yako, lakini pia usisahau kushare video hii kwa marafiki zako, lakini pia kusubscribe channel hii, kulike na kushare. Utakuwa umetisha ile kinomanoma.